Hujambo na karibu tena kwenye chaneli yetu, ambapo tunakuletea habari za hivi punde kuhusu sinema za Kitanzania alimaarufu kama Bongo Movie. Wengi wetu nadhani mumesikia habari kuhusu filamu ya kisayansi inayoitwa eonii iliyotumia bajeti kubwa na imefanyika katika viwango vya Hollywood. Sasa leo tuna orodha ya kusisimua ya filamu za Kitanzania zenye bajeti ya juu, zote zinatarajiwa kutolewa na Golden Sky Picture. Hebu tuzame ndani yake. 1. Malkia. Filamu yetu ya kwanza ni Malkia, iliyotayarishwa na Golden Sky Picture na kuongozwa na Shadura. Filamu hii ikiwa na waigizaji mahiri Flora Jumanne, Mwapi Mahenge na Sila Makwaya, inatupeleka katika safari ya kuvutia katika maisha ya kihistoria ya Malkia Subira. 2. Inayofuata, Zayoniki, kazi bora ya kisayansi pia iliyotolewa na Golden Sky Picture na kuongozwa na Shadura. Filamu hii ya kuvutia sana inayoigizwa na Wende Albert, Elizabeth Kimbindu na Janet Jango, inatupeleka katika ulimwengu wa siku zijazo uliojaa teknolojia ya hali ya juu na matukio ya kusisimua akili. 3. 1887. Kuendelea na filamu yetu inayofuata, tuna 1887. Filamu hii ya kihistoria ya vita ikiwa nchini Tanzania inaonyesha mapambano ya uhuru. Imetayarishwa na Golden Sky Picture na kuongozwa tena na Shadura. Filamu hii inanasa ujasiri na uthabiti wa taifa linalopigania uhuru wake. Wachezaji nyota wa Buga Nibero na Isaka Sabonga wanajiandaa kwa tukio kali na la kuhuzunisha moyo. 4. Shujaa. Mwisho kabisa, tunayo sinema ya kwanza ya gwiji wa Kitanzania, Shujaa. Imetayarishwa na si mwingine ila Golden Sky Picture na kuongozwa na Shadura. Filamu hii muhimu inatutambulisha kwa shujaa wa nchi. Wachezaji nyota Shadrack Kimbindu, Ibe Mahenge, Naomi Patrick na Bernard Bernard wajitayarishe kushuhudia nguvu zisizo za kawaida, mfuatano wa hatua za kusisimua na ujumbe mzito wa matumaini. Hii ni mifano michache tu ya filamu za ajabu za Kiafrika zenye bajeti ya juu zinazozalishwa na Golden Sky Picture. Wanaendelea kuvuka mipaka na kuleta hadithi za kuvutia kwenye skrini yako. Kumbuka kuunga mkono sinema za Kiafrika kwa kutazama filamu hizi na kuzishiriki na marafiki na familia yako. Pia, tufahamishe kwenye maoni ni filamu ipi ambayo inakufurahisha zaidi. Ni hayo tu kwa video ya leo. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe na kengele ya kuarifiwa ili uendelee kupata habari za mambo yote ya sinema za Kiafrika. Asante kwa kutazama.